Isaac Kamwelwe ameipa siku 30 kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom kutoa suluhisho la udhibiti wa wizi wa fedha unaofanyika kwenye mtandao wa huduma za fedha kwa kampuni hiyo M-Pesa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kutoa leseni ya masafa kwa kampuni ya simu ya Vodacom, Waziri Kamwelwe amesema serikali haiwezi kufumbia macho wizi huo na wahusika wanatakiwa kuchukuliwa hatua za kisheria.
Nendeni mkakae mfikirie kabla tujatoa maelekezo, ili mtu akinibia mimi kwenye simu yangu, kwenye line yangu ya Vodacom, wewe uwe responsible kurudisha ile hela kama ambavyo iko kwenye benki. Tutaaminije? Kwani sio nyinyi mnaoiba? Na kwa sababu hamjawekewa sheria ndio maana mmekaa kimya, because you are enjoying. Mimi nawaomba sana, kabla hatujaweka sheria tukae tukubaliane. Mkurugenzi mkuu, na kwa sababu wewe ndio unao regulate hii, hebu nenda kaa nao, na mimi niwape tu siku 30 mje mnipe kwamba mmekubaliana nini, ili mimi nikiibiwa kwenye simu yangu mrudishe.
Upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA Dr. James Kilaba amesema pamoja na kushinda kwenye mnada wa uuzaji wa masafa hayo, lakini ametoa wito kwa kampuni ya Vodacom kuboresha miundombinu ya mawasiliano ili watoe huduma yenye kasi, ubora wa juu na kwa gharama nafuu pia.
Moja ni kufikisha mawasiliano ya simu na data yenye kasi kubwa, Mobile Broadband Services Coverage Obligation. Ile tumeiweka pale kwamba iende kwa asilimia za wakazi. Kwa hiyo ya asilimia 60 za population, asilimia 60 ya wananchi, sio ya mikoa, ya wananchi. Na hii tunahitaji ionekane 60% ionekane mwaka 2021. Lakini tunataka pia asilimia 90 ya wananchi wafikiwe, sio simu za kupiga, broadband, tunaongelea broadband. Kwa hiyo 90% ya wananchi wote wawe wamefikiwa mwaka 2024.
Aidha, Dr. Kilaba ameitaka kampuni hiyo kuhakikisha kwamba asilimia 90 ya wananchi kote nchini wanafikiwa na huduma za simu ifikapo mwaka 2020. Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye amelitaka shirika la mawasiliano nchini TTCL kusogeza huduma ya mawasiliano ya simu maeneo yasiyo na mvuto wa kibiashara kwa kutumia ruzuku inayotolewa na serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote.